Ishara zinahitajika kwa mtu ambaye bado hajaamini. Yaani kwa mfano mimi nikifanya muujiza hapa, watakao shangaa sio waliookoka. Maana waliookoka wanajua miujiza huwa ipo. Ila ambaye hajaokoka sema wewe, jamaa hajatumia kitu chochote sasa. Lakini mbona kitu kimekuwa? Ili ajue sasa kuna Roho Mtakatifu na yeye akubali kumpokea, lazima ishara ifanye.
Itokee. Ah, kwa sababu ishara zitaambatana Na ile wale wasioamini
Na wao waaminio. waone na waamini nao.
Kwa kazi ya muujiza. Sasa tuje kwenye concept ya muujiza tena, tutaongea hapo kidogo. Kwa kazi ya muujiza ni kuwafanya wasioamini waamini. Lakini anayeamini muujiza kwake hutakiwi kuwa hata surprise.
Hiyo inauthibitisha kwenye neno.
Na hutakiwi kuwa hata surprise.
Surprise, wana wao surprise ni wale wasiojua,
wasiojua. Lakini kwa wewe ambao kwa maana yake wewe ikitokea, kwa sababu kwa mantiki ni kwamba muujiza ukimtokea mtu anayeamini, basi yule mtu kwake unakuwa kama sio muujiza, kwa sababu anaamini na alijua utatokea.
Mtu aliyeamini kwanza haonagi miujiza.
Haoni maajabu. Lakini ambaye hajaamini,
kwa sababu anajua yale mama hata yasiyokuwepo, anajua yapo. Sasa kwa nini tena aone muujiza? Ambaye anaona muujiza ni yule ambaye alikuwa hajui kama huwa yapo na ameshangaa tu, he, na hili.